Yes, amjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu za kila siku na kila wakati, mukiwa mbali na karibu, tunawasalimia na tunawatakia tena asubuhi njema ya leo samedi le 15 Novembre 2025, na tunawakaribisha ndani ya habari zetu. Ni habari kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa za mapigano yanayoendelea kati ya vikosi vya Wazalendo FARDC na waasi wa AFC M23 ndani ya maeneo tofauti mo province ya Nord Kivu na Sud Kivu. Mapigano mapya yanaripotiwa tarafani Fizi. Vikosi vya Wazalendo FARDC wanapigana na waasi wa Twirwaneho Ngumino Red Tabara AFC M23. Tutawaambia mengi kuhusu mapigano hayo. Mu territoire ya Masisi, jana wazalendo walipigana na AFC M23 ndani ya eneo ya Kashuga. Tutawaambia kwa sasa hali ni vipi baada ya atake ya wazalendo ku AFC M23 ndani ya eneo ya Kashuga, maeneo karibu na Mweso. Kama kawaida tumewaletea taarifa mingi. Hii ni Kwetu TV channel inayokuletea taarifa za kweli tena za uhakika. Tunawaomba kusubscribe, kucomment na kulike, kupartager taarifa hizi kwa walio wengi ziwafikie. Mjiunge nasi na shene yetu ya WhatsApp kupitia linki ambayo iko hapo ku commentaire, au mutuandikie kwenye namba hiyo ili kuwasiliana nasi na mutakuwa napata taarifa zetu zote kwa wakati. Habari zetu za asubuhi ya leo tutazianzia tarafani Fizi ndani ya province ya Sud Kivu. Mapigano makali yanaripotiwa ndani ya grupema ya Bijombo. Mapigano hayo mapya yalisikika tangu siku ya jana vendredi ndani ya Haut Plateau d'Uvira, ndani ya sheferi ya Bavira, ndani ya grupema ya Bijombo, village ya Rushimisha pamoja na Muramvya. Na selon notre source, wazalendo, vikosi vya wanajeshi wa kujilinda wazalendo ndio ambao waliatake AFC M23 Twirwaneho, Red Tabara na Ngumino ndani ya eneo hizi. Mapigano haya yalisababisha wakaaji kukimbia maeneo haya. Wakaaji wote wanaoishi mu maeneo ya Muramvya, Rushimisha walikimbia wakatoka mu maeneo hayo wakaelekea ndani ya vijiji vinavyokuwa karibu na hapo. Wengine wakakimbilia msituni na kujificha hapo. Tangu siku ya jana mpaka siku ya leo ni mapigano yanayoendelea mu grupema ya Bijombo. Vikosi vya wazalendo waliatakia AFC M23 hawaache kabisa, mashambulizi yanaendelea mpaka kwa sasa. Lengo ni kuwatimua na kuwafukuza waasi hao wa AFC M23 Twirwaneho Red Tabara ndani ya maeneo hayo. Hali inaendelea kukua tete kabisa mu grupema ya Bijombo kutokana na mapigano hayo makali ambayo yanaendelea kwa sasa. Na wakati wa majibizano ya moto hapo kuna wakaaji waliojeruhiwa, wakaaji wanaendelea kabisa kulipa gharama kubwa ndani ya vita hivi vinavyoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo. Hali kwa sasa ni tete mu grupema ya Bijombo, wazalendo walisha kasirika, acha niseme hivyo kabisa, wako mu atake wakishambulia AFC M23 bila kuwapa na wakati hata kidogo. Tangu siku ya jana wako mu mapigano hapo. Kwenye shamba la vita tuelekee ndani ya territoire ya Masisi, hapo ni ndani ya province ya Nord Kivu. Mu eneo ambayo inaitwa Kashuga, mwingine huo ambao unapatikana karibu na maeneo ya Mweso, vikosi vya wazalendo Semse Nyatura viliingia ndani ya Kashuga, ndani kabisa mu Kashuga centre, wakapigana na AFC M23. Ni siku ya jana 5h ndipo walifika mu Kashuga wakapigana kabisa na AFC M23. Majibizano ya moto yakaendelea kati ya pande mbili. Ilikuwa atake kabisa ambayo inatisha paske vikosi vya wazalendo vilikuwa vimeingia ndani ya Kashuga Centre, hapana kupigana na wako ndani ya milima, hapana, walikuwa ndani. Wakaji walikosa kabisa wapite wapi, wakajifungiana ndani ya nyumba zao. Mapigano hayo yakaendelea, saa 1 ikafika, saa 2, saa 3 kabisa, saa 4 na mapigano yakiendelea. Wakati ilifika saa 5 wazalendo walikuja kuondoka ndani ya eneo ya Kashuga. AFC M23 ikabaki ndani ya eneo hiyo ya Kashuga. Atake ile ilimaliza masaa 5 hivi na wako napigana. Na wakati wa majibizano ya moto hapo Kashuga, wakaaji wengi walijeruhiwa sana paske ilikuwa hapo mumungini, na kuna wanajeshi wawili wa AFC M23 waliouawa. Hali kwa sasa ndani ya Kashuga ni ya uoga na wasiwasi kwa wakaaji. Population wanaogopa sana kabisa ya kwamba wazalendo hao tena wanaweza kurudia ndani ya Kashuga na kupigana na AFC M23. Wazalendo waliwashtukiza AFC M23 wakati wa atake hiyo pia, na wakaji walikuwa wakipigana mara kwa mara ndani ya vilima wa defense zinazokuwa karibu na Kashuga, yani ndani ya milima misitu me hawatafika mu masantre, walifika centre. Ndio maana wakaaji wanaogopa. Hali kwa sasa ni ya utulivu, hakuna mapigano, ila uoga kabisa na wasiwasi uko mu wakaaji hapo, wakiendelea kuzani ya kwamba wakati wowote tena wazalendo watarejea kuwashambulia waasi hao wa AFC M23. Waliojeruhiwa ndani ya wakaji wanapewa matibabu Mweso. Mweso njo kwenye kuko hopitale generale, hapo njo kwenye walipelekwa. Mefre, tunaendelea na taarifa za mapigano. Mapigano yaliripotiwa ndani ya eneo ya Buhaya. Eneo hii inapatikana Walikale Groupement Banakindi, maeneo yanayokuwa karibu na Mpeti. Vikosi vya wazalendo vilishtukizwa na mashambulizi makali ya AFC M23 siku ya jana hapo Buhaya. Walikuwa wakilenga kuendelea kuavanse kwenye rute ambayo inatokea Mpeti ikielekea Pinga. Hapo wazalendo walipigana wakaresiste baada ya masaa 6 na wako movita pale. Wanajeshi wa wazalendo wakawarudisha AFC M23 nyuma. AFC M23 ikarudia maeneo ya Mpeti na Minjenje, na hapo AFC M23 ilikuwa kama kulipiza kisasi. Juzi usiku wanajeshi wa FARDC kutoka maeneo ya Katobi na eneo tofauti karibu na Mpeti walikuwa wameatake AFC M23 Mpeti kabisa, hali ikakuwa mbaya baada ya mashambulizi ya masaa 4 hapo Mpeti, wakaondoka wakarejea ndani ya defense zao. AFC M23 nayo iliwaatake sasa Buhaya, nayo wakairudisha nyuma, na vita vinaendelea kwenye uwanja wa vita kabisa, hata kama makubaliano waliyasaini ya usitishaji vita na vitu vingine, me kwenye ligne de front kinachoendelea ni mapigano. Mapigano yanaendelea kabisa, na haya yanaendelea kuonesha ya kwamba maongezi wanayoyafanya, makoro wanayoyasaini yote ni ya bure kabisa, paske wanayasaini ndio wanatia hayo kupapie, me ku ligne de front mambo yanakuwa tofauti, vita vinaendelea, hali ya usalama inaendelea kuzorota. Tutaona mwisho wa maongezi haya kama kabisa kutakuwaka na solution, me yale ambayo wanayasaini yanabakia tu kupapie, ku ligne de front mambo yanakuwa tofauti. Tuendelee na taarifa zetu. Wakati Twirwaneho jana walilalamika ya kwamba FARDC FDNB wako na wazingira wanataka washambulie ndani ya siku 3 wawafukuze ndani ya maeneo yao. Huko Kinshasa, viongozi wakuu wa tribia Wanyamulenge wanaishutumu Rwanda kukuja kuwapigania upande wao, wakionyesha ya kwamba Rwanda ndiyo ambayo inaacha wanashambuliwa kiasi hicho. Anayeitwa Alexis Jise, yeye ndiye ambaye alisema hayo. Alisema kwamba sisi kama komunote ya Wanyamulenge Tujaomba nchi ya Rwanda kukuja kutusaidia ama kukuja kutuproteje, hayo hatuyataki. Sisi tutaishi kabisa ndani ya nchi ya Kongo kama Wakongomani. Hao majeshi ya etranger kutoka Rwanda yanayokuja kutusaidia hatuyataki. Huyo anashutumu Rwanda kuwa wanakuja kuwatetea hapo ndani Minembwe kupitia AFC M23. Na hapa shutuma za jana za Twirwaneho eti FARDC na wazingira inataka kuwashambulia FARDC, FDNB, vikosi vya wazalendo wanapiganisha wale waasi wa AFC M23, na Twirwaneho kujiunga nao ndiyo tatizo ambayo walijileteaka. Vikosi vya Kongo vinapiganisha AFC M23 isije ikabalikanize nchi ya Kongo. Kwa hivyo AFC M23 kuungana na Twirwaneho wote itakuwa mpango mmoja kubalikanize nchi ya Kongo na kuandaa matake kwa FARDC na FDNB ili kuwashambulia Twirwaneho. Ni munjia za kusimamisha mpango wa AFC M23. Hakuna masakre ambayo wanaipanga huko kama taarifa zinazotoa na Twirwaneho zinazosema. Ni malalamiko tu ya kupenda ili communauté nationale internationale waingilie kati wasimamishe FARDC musiwashambulie me ni malalamiko kabisa ambayo hayatafanya kazi. Realite inajulikana, walishaka jiunga na AFC M23, hivyo FARDC haiwezi kuwapa nafasi ya kusonga mbele wakisaidiana na AFC M23 au kuacha kuendelea kuongoza maeneo hayo ambayo wanakaa ndani. Lengo ni kuwashambulia, kuwafukuza huko na kukontrole maeneo ya Minembwe. Wakaaji watabaki wakaaji hapo, wale wa Nyamulenge wanaokuwa ndani ya jeshi ndio ambao watashambuliwa. Na hizo ndizo habari za asubuhi ya leo, na waomba kujiaboni kama kawaida. Asante.